Wakati tunawaza kuhusiana na mwisho wa dunia, lakini pia matukio kadha wa kadha ambayo yamewahi kuukumba ulimwengu wetu, basi leo kwenye Ijue Dunia nataka nikuletee moja kati ya tukio ambalo hadi leo hii taifa la Marekani kila wakikaa wakiwaza wanasema hakika Septemba 2001 ni Septemba ambayo haitaka kujirudia tena, wala ni Septemba ambayo imekuwa ni vilio na majonzi kila wakikumbuka. Mashambulizi zaidi ya mawili yalifanyika baada ya utekaji nyara wa ndege ambazo ziliondoka kwenye maeneo mbalimbali, watu wakiamini watafika wanakoelekea, lakini mwisho wa siku kikawakuta cha kuwakuta. Nini kilitokea? Nani alikuwa nyuma ya shambulio hilo? Na nani alikuja na wazo kuu kwa ajili ya kuwashambulia Marekani? Lakini pia nini kilitokea baada ya shambulio hilo? Wote tunajua Osama bin Laden aliuliwa, lakini tunajua aliuliwa vipi? Nini kilikuwa chanzo cha msiba wake? Leo kwenye Ijue Dunia nimekuandalia hayo yote. Langu jina Will be the Big Boss.
Moja kati ya matukio ambayo yaliacha dunia kwenye wakati mgumu na wa kushangaza ilikuwa ni tukio la Septemba 11 mwaka 2001, siku ambayo wananchi wa Marekani wakikumbuka wanaishia kufuta machozi kwa vitambaa ambavyo vimejaa vilio. Ripoti zinadai zaidi ya watu 2000 walifariki siku hiyo kwa mashambulio mbalimbali ambayo yalifanywa na moja kati ya kundi hatari zaidi duniani, kundi la Al-Qaeda chini ya kiongozi Osama bin Laden. Najua unakumbuka tukio la kumkamata Osama lilivyokuwa mwaka 2011. Ila umewahi kujiuliza hasira za Wamarekani zilianzia wapi juu ya Mpakistani huyu ambaye alikuwa tishio si tu kwa Marekani? Mwaka 1983 jeshi la Marekani liliweka kambi huko Beirut. Wakati wakiwa kambini hapo walikutana na shambulio la kushangaza sana ambalo liliacha jeshi la Marekani likiwa limepoteza zaidi ya wanajeshi wake 241. Miaka michache baadaye, hapo ilikuwa ni mwaka 1993, achilia mbali shambulizi ambayo alifanyiwa Marekani mwaka 1983. Huu ni mwaka mwingine ambapo wanamaji wa jeshi la Marekani likiwa huko Lebanon lilipoteza tena wanajeshi wake 18, jambo ambalo liliwafanya kuondoa vikosi vyao Somalia na kurejea nchini kwao. Haikuishia hapo. Mwaka 1970 wakiwa Vietnam waliondoa majeshi yao, kwa lugha nyepesi unaweza kusema waliweka mikono juu, mwendo wa mateka na kukubali yaishe, ambapo walirudisha majeshi yao kama ambavyo walifanya miaka kadhaa nyuma kule nchini Lebanon. Nikukumbushe tu matukio yote hayo, hakuna tukio ambalo waliamua kulipa kisasi kwa kikosi chochote kile. Walikubali kushindwa na mara kadhaa walikuwa wanarudisha majeshi yao nyuma. Kwa mujibu wa msiri wa Osama, raia wa Misri ambaye aliitwa Abu Walid, yeye alikuwa na siri nyingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo alisema ni kuwa Osama aliichukulia Marekani kama moja ya taifa dhaifu kuwahi kutokea duniani. Kulingana na matukio ambayo walikuwa wamefanyiwa taifa la Marekani ambayo nimetaja hapo juu, tukio la mwaka 1970 huko Vietnam, tukio la mwaka 1983 na tukio la mwaka 1993. Matukio haya yalimpa nguvu kubwa sana Osama bin Laden kujua ya kuwa Marekani ni taifa dhaifu. Licha ya kuwa watu wote walikuwa wanamshangaa, ila hakuna siku ambayo aliamua kubadili msimamo wake juu ya kauli yake. Sasa tujiulize, mpango wa shambulio hili ambalo liliacha vilio kwa watu na wananchi wa Marekani lilianzia wapi? Kabla ya shambulio, nataka kukujuza yale ambayo huenda ulikuwa uyajui juu ya shambulio la Septemba 11.
Khalid Sheikh Mohammed. Huyu ndiyo alikuwa mtu muhimu sana kwenye shambulio hilo la Septemba 11. Unaweza kumuita huyu alikuwa ndio mastermind wa Osama bin Laden. Nataka kukujuza kwanza kwa nini namuita mastermind wa Osama bin Laden ili hali anaonekana ni mtu wa kawaida. Kwanza, Khalid alikuwa ni nani na upi mchango wake kwenye uvamizi wa ndege nchini Marekani? Hapa na kurudisha hadi akiwa na miaka 16. Alianza kujihusisha na Muslim Brotherhood akiwa huko Kuwait, kisha akaenda Marekani kuhudhuria chuo kikuu, akapokea shahada kutoka chuo kikuu cha kilimo na kiufundi cha North Carolina mwaka 1986. Baadaye alisafiri hadi Pakistan na kisha Afghanistan kupigana jihada dhidi ya Umoja wa Kisovieti ambao ulikuwa umeanzisha uvamizi dhidi ya Afghanistan mwaka 1979. Mfanyakazi wa kituo cha habari cha television cha Al Jazeera cha lugha ya Kiarabu Yosri Fouda, ambaye alimhoji mwaka 2002 Khalid Sheikh Mohammed, anasema kuwa Khalid alipanga kulipua baadhi ya ndege za Marekani huko Asia katikati ya mwaka 1990, njama ambayo ilijulikana kama Bonjika. Ila shida ni kuwa shambulio lile lilishindwa kufua dafu, ingawa akilini mwake ndoto bado zilikuwa vile vile, na hapo ndipo aliamua kujiweka mikononi mwa Osama bin Laden ili kufanikisha njama yake ambayo iliitwa Bonjika. Mwaka 1999 Khalid Sheikh Mohammed alikutana na Osama bin Laden huko Tora Bora, Afghanistan kwa ajili ya kuwasilisha pendekezo la operation ambayo ingehusisha mafunzo ya urubani ambao wangeangusha ndege kwenye majengo mbalimbali nchini Marekani. Khalid Sheikh Mohammed akiwa amebarikiwa akili nyingi, ndipo alipofanya uvumbuzi wa kimbinu wa kutumia ndege zilizotekwa nyara kushambulia nchi ya Marekani. Baada ya Osama bin Laden kuona kijana Khalid amekuja na mpango mzuri, aliamuru Al-Qaeda kumpa wafanyakazi wa kutekeleza dhamira hiyo, ikiwemo fedha na msaada wa vifaa kutekeleza operesheni hiyo mara moja. Mji wa Hamburg ndio kilikuwa kituo ambacho marubani wanne kati ya wakuu na Muhammad Atta walipata nafasi ya kukutana kwenye treni nchini Ujerumani mwaka 1999 na wanamgambo wa Kiislamu ambao walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya uvamizi. Hatimaye mwaka 1999 Atta na wanachama wengine wa kundi la Hamburg waliwasili Afghanistan wakati ambapo njama ya Septemba 11 ilikuwa inaanza kutekelezwa. Bin Laden na kamanda wake wa kijeshi Muhammad Atef walitambua kwamba Atta na wanajihadi wenzake walioelimishwa na nchi za Magharibi walifaa zaidi kuongoza mashambulizi ya Washington pamoja na New York kuliko wanaume ambao walikuwa tayari wamewaajiri, na kupelekea Bin Laden kumteua Atta kuongoza operation hiyo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa movie za ushambulizi au mashambulizi, basi ushawahi kuona mtu wa siri anapelekwa kwanza kwenye sehemu husika ambayo mashambulizi yatafanyika ili awe anavujisha siri namna ambavyo watapanga mipango yao kwa ajili ya kuvamia. Sasa hata katika uvamizi wa Septemba 11, yeye ndo alienda kukaa Marekani na kuendelea kuchunguza njia za kufanikisha tukio hilo. Alitumia kigezo cha kumtumia mpenzi wake ujumbe mfupi, ili hali anamtumia Osama bin Laden jumbe hizo, wakiendelea kuweka mikakati mbalimbali. Asubuhi ya Agasti 29 mwaka 2001, Atta alimpigia simu Bin al-Shibh na kusema kwamba alikuwa na kitendawili ambacho alikuwa akijaribu kukitegua. Kwa swali jepesi ni kwamba Atta alikuwa ana swali ambalo alihitaji msaada, hivyo akatuma kwa njia ya ujumbe ili aweze kutafsiriwa ujumbe huo. Ujumbe wenyewe ulieleza kwamba vijiti viwili, mstari na keki yenye fimbo chini ni nini? Baada ya kuupata ujumbe huo, Bin al-Shibh alitambua kwamba Atta alikuwa akimwambia kwamba mashambulizi yangetokea baada ya wiki mbili. Maana ya ujumbe wake ikiwa fimbo hizo mbili zikiwa ni nambari 11 na keki ikiwa na fimbo chini yake inamaanisha nambari 9, kuiweka pamoja ilimaanisha kwamba mashambulizi yangetokea 11/9 au Septemba 11. Nikukumbushe tu, katika nchi nyingi siku hutangulia mwezi kwa tarehe za nambari, Lakini nchini Marekani mwezi hutangulia siku, kwa hiyo ilikuwa ni 9/11 nchini Marekani, ikimaanisha tarehe 5 mwezi Septemba. Bin Rashid aliondoka Ujerumani kuelekea Pakistani. Mara baada ya hapo alimtuma mjumbe kwenda Afghanistan kumjulisha Osama bin Laden kuhusu siku tayari ya shambulio hilo na upeo wake. Mnamo Septemba 11 mwaka 2001, vikundi vya washambuliaji vilipanda ndege 4 za ndani katika viwanja vitatu vya pwani. Pwani hizi ni zile pwani za mashariki. Na mara baada ya kupaa waliweza kuwafanya kitu kibaya sana wafanyakazi hao, na wengine baadhi yao waliweza kudungwa visu, na baada ya pale wakakata masanduku ambayo wale watekaji nyara waliweza kuyaficha. Hatimaye watekaji nyara waliweza kuchukua udhibiti wa ndege hiyo yote kubwa na ikaelekea pwani ya magharibi ikiwa na shehena kamili ya mafuta. Saa 2:46 asubuhi, ndege ya kwanza American Airlines Flight 11 iliyokuwa ikitokea Boston iliweza kujaribiwa kwenye mnara wa kwanza wa World Trade Center katikati ya New York City. Ndege ya pili United Airlines Flight 176 pia kutoka Boston iligonga mnara wa kusini dakika 17 baadaye. Katika hatua hii hakuna shaka kwamba Marekani tayari ilikuwa na hofu na tayari ilikuwa chini ya mashambulizi hatari kutoka katika kundi la Al-Qaeda. Wakati watu wakianza kujiuliza juu ya utekaji nyara wa ndege hizi mbili, hapa naizungumzia ndege iliyotoka Boston American Airlines Flight 11 pamoja na United Airlines Flight 175, wakiwa wanajaribu kujiuliza, ndipo wanasema ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni, kwani ndege ya tatu American Airlines Flight 77 ambayo iliruka kutoka uwanja wa ndege wa Dulles karibu na Washington DC iligonga upande wa kusini magharibi mwa Pentagon saa 3:37 asubuhi na kugusa moto katika sehemu hiyo ya jengo hilo, na hapa tayari ilikuwa njama imeshatimia. Maana waliamini tayari wameshaweza kuwaweka Marekani katika hali ya sintofahamu, na walijua kabisa tayari akili zao zitawaza juu ya ndege hizi tatu. Dakika chache baadaye, mamlaka ya usafiri wa anga iliamuru kusimama kwa usafiri nchi nzima, na ndani ya saa moja iliyofuata, hapa naizungumza saa 3:03, ndege ya nne United Airlines Flight 93 kutokea New York, New Jersey ilianguka baada tu ya abiria kupokea taarifa ya mashambulizi ya ndege tatu zilizotokea. Hawakupata hata nafasi ya kuema, kwani na ndege yao ya nne iliweza kugongwa na kulipuka. Shughuli za uokoaji zilianza mara moja, wakati nchi na ulimwengu walikuwa tayari wameshakubaliana na ukubwa wa hasara ambao umeweza kujitokeza. Zaidi ya watu 3,000 walikuwa wameangamia, watu takriban 2,750 huko New York City, na wengine maelfu waliweza kupoteza maisha. Lilikuwa ni shambulio ambalo hadi leo linaandikwa kwenye vitabu vya historia kwamba ni moja kati ya mashambulizi ambayo yamewahi kuikumba dunia. Na hata wenyewe ukiwauliza wakazi wa Marekani watakwambia moja kati ya tukio ambalo hawatakaa walisahau ni tukio la Osama bin Laden na kikundi chake cha Al-Qaeda kuweza kulipua ndege takriban 4 na kufanya ndugu zao zaidi ya watu 3,000 kuweza kupoteza maisha. Baada ya shambulio hilo, rais wa Marekani wa kipindi hicho Bush alitoa kauli ambayo iliwashawishi wananchi na NATO kuunga mkono katika harakati za kulipa kisasi kwa jeshi la Al-Qaeda chini ya kiongozi wao Osama bin Laden. Hatimaye Oktoba 7, vikosi vya kijeshi vya Marekani na washirika vilianza mashambulizi dhidi ya Afghanistan. Ndani ya miezi kadhaa, maelfu ya wanamgambo walikuwa tayari wameshauawa na wengine kutekwa, na viongozi wa Taliban pamoja na Al-Qaeda walifukuzwa huko mafichoni ambako walikuwako, kwani wanasema ukiuchokoza moto jiandae kwa vyovyote vile kuuweza kuuzima. Hivyo Al-Qaeda walishindwa kuuzima moto ambao Marekani walikuwa wameshaanza kuuwasha.
Umesikiliza na kuitazama kwa uzuri makala ambayo inaeleza hasira za hawa wa Marekani juu ya Osama bin Laden na kundi lake la Al-Qaeda.
Ningependa nimalize kukupa kisa hiki kifupi sana. Siku moja ambapo Osama bin Laden akiwa na mke wake pamoja na mtoto wake mmoja wakiwa ndani, ghafla walisikia kelele za vishindo vya wanajeshi. Hawa walikuwa ni wanajeshi kutokea katika taifa la Marekani. Wanajeshi hawa walipofika pale waliamua kumdhuru moja kwa moja baada ya kumtandika risasi mbili za kichwani. Lakini taarifa iliyokuja kwenye macho na kwa raia kwa ujumla ilikuwa ina utata. Taarifa ya kwanza ilieleza kwamba Osama bin Laden mkononi mwake alikuwa ameshikilia bunduki kwa ajili ya kuwadhuru wanajeshi, hivyo wakaamua kumuua. Taarifa ya pili iliyotolewa na Barack Obama ilieleza kwamba walifika mpaka pale kwake na kumuua kwa sababu walikuwa wanamtafuta. Kuna siri kubwa sana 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 juu ya kifo cha Osama bin Laden, lakini leo sijataka kueleza nini kilifanyika, nini kilitokea na kwa nini Osama bin Laden aliuliwa badala ya kupelekwa kwenye koti. Mimi leo namaliza hivyo. Yamkini umejifunza. Kama ulikuwa unajua Marekani wanamchukia Osama, basi leo nimekwambia kwa nini wanamchukia Osama. Langu jina ni William Benedicto LV, the Big Boss wa Dunia. Hadi wakati mwingine.